Jambo la pili, mimi unajua sipigangi siasa mpaka saa ya siasa ifike. Wale wanajua mimi. Hii vitu ndogo ndogo watu wanaongea juu yake. Sasa mtu anafanya tamu ya tatu akiongea juu ya watu ambaye hata hawako Kenya, sijui wako South Africa, sijui South Korea. Sasa sio mimi naharibu wakati yangu. Watu wanatembezwa kwa picha, kwa simu picha ne mangata kwa simu. Hujui amekufa, hujui yeye iko hai, sijui ataletwa na sunduku, sijui ataletwa na nini, wewe hujui. Wewe unaonyeshwa kwa simu tu. Hata Alaro alionyesha watu kwa simu mpaka amechoka. Sasa amerudi hapa nyumbani hapa. Alaro ziko hapa, wapi Alaro? Alaro iko hapa. Alaro alichoka. Huwezi kuzungusha maiti ndani ya watu, angalia kwa simu, hii ndio ile mtu anakuja. Kwani yeye ni Yesu ambaye tunangoja afike? Ya pili, Mheshimiwa Governor, mimi nimeshukuru sana vile unafanya kazi katika kaunti yetu. Mheshimiwa Governor, mimi nataka nikuambie, hii tangu devolution ikuje katika nchi yetu, tulipoteza miaka 10. Tumepoteza 10 good years bila chochote. Kuna mtu mwingine alikuwa na upara kubwa, hakuna kitu. Upara tu peke yake, sijui kwa nini nywele ya mei kwa kichwa yake. Kama umesikia maneno? Ile faida tumepata miaka 10 kwa hii county ni faida moja peke yake. Tumepata kifo ya Sharon peke yake. Hiyo ndio tulipata peke yake. Wewe mwanaume mzima, mwanaume uko na makende, unaenda unalala na mtu, unapatia mimba, tumbo inajaa, badala ya kuchukua mtoto Mungu amekubariki naye, unaenda unapeleka Kodera Forest. Wewe mtu aina gani hiyo? Hiyo ni binadamu aina gani hiyo? Juzi jana, halo? Jana tulikuwa tunaongea ndani ya bunge, wale walikuwa wanasikiza TV. Tumeongea mambo ya gender based violence, Mbadi alikuwa. Tumeongea juu ya inaitwa femicide, kuua wamama na wasichana. Mimi nikakumbuka tu Migori County. Nikasimama ndani ya bunge nikasema, ya wa Sharon, ya wa Sharon, Sharon, Sharon. Sasa mtu ambaye ameharibu wakati yetu miaka 10 bado anatembea Korgwen hapa. Oh, Junet ni mtu mjinga. Oh, Junet amekaribishwa. Sijui Junet ametoka Garissa. Mimi sio mtu ya Kanyamkago, mimi ni mtu hapa Suna East. Halo? Wewe unakuwa governor miaka 10 na ulikuwa unapinga Raila miaka 10, huku kuwa unataka Raila kuwe president. Baada ya Ruto kukuwa president, ile kazi unapewa ni kukata receipt ya UDA hapa town. Kukata receipt ya shilingi 10 ndio unakata. Omera manonga ngama nono aina kabisa. Sasa hatutaki mchezo. Kuanzia leo mimi nilikuwa nimenyamaza mwaka moja. Kuanzia leo hii kwa matanga ya Nancy, Obado utakuja kujua kwa nini kichwa yako haina nywele. Utakuja kujua. Hello? Sasa devolution vile ilikuja na katiba mpya. Devolution imeanza 2022 hapa Migori baada ya Ochilo kukuwa governor. Iko kitu huyu anaitwa nani? Obado amefanya hapa Suna East. Iko hospitali amejenga. Iko barabara amejenga. Iko maji amelete. Kwanza sisi Suna East ndio tuko na hasara tulipatia bibi. Hiyo ndio ile hasara tumepata. Stadium angalia vile inakaa, inakaa kama kichwa yake. Hakuna nyasi, hakuna kitu, hakuna mpira pale kuchezea. Na mimi sitaki mchezo na yeye. Mimi nimechaguliwa na wananchi. Si nyinyi mmenipigia kura? Nani amenipigia kura? Nani amenipigia kura? Mimi sijapigiwa kura na watu kama yeye. Na mimi sitaki kura yake. Na asipoheshimu sisi, yeye anafikiri anaweza tisha sisi na serikali ya Ruto. Mimi sio mtu akitishwa bana. Mimi siwezi tishwa na serikali ya Ruto. Serikali ya Ruto ni nini kwangu? Mimi ni mtu wa Raila Amolo. Siwezi kutishwa na mtu anatoka Sugoi na serikali yake. Na ujinga kama hiyo awache. Katiba inasema kuna serikali ngapi?
Serikali ya juu na serikali ya chini, iko national government na county. Nataka kuambia serikali ya Ruto na serikali ya juu ya kwamba serikali ya Migori ni serikali ya OD.